Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii, and of course issue ya Gigy Money pamoja na Mo J sasa tunasema ni case closed, washasameheana na wamekubaliana kwamba watamlea mtoto wao Maira katika malezi bora, yani akiwa anapokea upendo wa baba pamoja na mama. Lakini pia Gigy Money akamruhusu Mo J kwamba sasa hivi akihitaji kumwona mtoto wake sio kama zamani, ataruhusiwa, lakini itabidi aende nyumbani kwa Gigy Money atamuona mtoto wake, kwani mtoto anampenda sana. Lakini pia Gigy Money amemsamehe na anasema ya kwamba anampenda sana Mo J, au sio? Sasa Juma Lokole ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wameanza kabisa mwanzoni kulifukua hili jambo. Nadhani kama unafahamu kipindi cha ICU chumba cha Wambea ambacho kinaongozwa na Gigi, ambacho kinaongozwa na Juma Lokole, kuna Maimasa pamoja na Kwisa Kamanda Mzee Mkavu, waliweza kumuoji mke wa Mo J kwa mara ya kwanza kabisa, akafunguka vitu vingi sana kwa hasira na kuonyesha kwamba anamchukia Gigy Money. Lakini Gigy Money alishindwa kuvumilia hayo, ikabidi aingie live kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuwajibu mambo mengi sana. Gigy Money akazungumza hata kile kitanda ambacho analalia saizi Mo J pamoja na mke wake. Gigy Money anadai ya kwamba ni kitanda chake, lakini pia akazungumzia issue nzima ya Mo J kumroga Diva the Boss hadi Diva akaondoka Clouds na kile kipindi cha Malavidavi pale Clouds FM akawa yeye ndiye anakiongoza, akawa ni presenter wa hicho kipindi cha Malavidavi pale, au sio? Lakini Gigy Money anasema siri nyingi sana za Mo J anazijua, yeye ndiye aliyemloga Diva na vitu vingi sana. So akaelezea vitu vingi kwa makasiriko makubwa, lakini pia akasikitishwa na wakina Juma Lokole pamoja na wakina Maimasa kwamba Juma Lokole ni moja kati ya watu wake wa karibu sana, lakini alishangazwa na kitendo cha Juma Lokole pamoja na wakina Maimasa ambao wanawachukulia kama familia yake kuwa watu ambao wanakwenda kuzungumza na upande wa Mo J pamoja na mke wake na wanamdiskasi vibaya Gigy Money. Hiki kitu kilimuuma sana, aliongea kwa uchungu sana kwamba Juma Lokole wakina Maimasa wanaishi maisha ya kinafiki sana, wakiwa pamoja wanakuchekea, lakini ukitoka wanafanya mambo yao mengine. Sasa baada tu ya kusameana, Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare picha ya Gigy Money pamoja na Mo J, lakini pia ile comment ambayo Mo J alikuwa anapokea msamaha kutoka kwa Gigy Money akifurahi baada ya Gigy Money kuweza kumsamehe. Lakini alichokiandika hapa Juma Lokole bado ni kama anasisitiza ya kwamba bila yeye au bila wao basi Gigy Money pamoja na Mo J huenda wasingekuja kupatana, huenda Mo J asingefikia hatua ya kuja kumuona mtoto wake kama sasa hivi ambavyo amepewa ruhusa na Gigy Money kwamba akihitaji kumuona mtoto basi inabidi aende nyumbani kwa Gigy Money, ataruhusiwa kumuona mwanaye. Juma Lokole hapa ameandika kwamba wamemaliza tofauti, mbona ghafla sana, au sio? Halafu hapa chini ameandika sasa mtushukuru sisi, akaka vimoji vya kucheka hapa kwamba bila wao huenda ili jambo lisingenyooka. Kwa hiyo wao ndio waliolianzisha, and of course sasa hivi watu hawa wamesameheana. Anashangaa kwamba mbona imekuwa ghafla sana, lakini anasema ya kwamba bila wao ili jambo lisingewezekana. So wawashukuru sana wakina Juma Lokole. Nipitie hapa comment mbili tatu za mashabiki ambao wameweza kuachia comment zao hapa kwa Juma Lokole. Huyu wa kwanza anasema kale kachikonda kataweka wapi sura yake? Tunatafuta mtoto wa pili. Huyu mwingine anasema mke wa Mo J ajipange, kashasema atazaa na Mo J mtoto mwingine, kwa hiyo lazima Gigy ajishushe ili mkewe aje kuisoma namba. Na akasema Mo J ndo aende kwake kumwona mtoto. Asante Gigy na kuaminia kwamba mke wa Mo J ajipange sana. Gigy kamruhusu Mo J kwenda nyumbani kumwona mtoto, anaamini ya kwamba lolote linaweza likatokea, hawaachanagi hawa watu, so wanaweza kaongeza mtoto mwingine. Huyu mwingine anasema soon Mo ataanza kulala kwa Gigy, nipo hapa Kilanga koma mwanamke kwenda kumchamba Gigy. Huyu mwingine anasema, and of course comment ni nyingi sana, lakini Juma Lokole anadai ya kwamba bila wao hilo lisingewezekana, lakini tunafahamu ya kwamba Gigy Money aliweza kumchamba sana Juma Lokole, lakini ametoa appreciation post kwamba haya mambo yameisha, lakini bila wao kila kitu kisingewezekana. So una nafasi ya kutochea maoni yako. Nadhani watu wengi sana watazungumzia hili jambo. Tunasubiria kuona Mwijaku ambaye pia alikerwa na kitendo cha Mo Jay kufanya hivyo atazungumza nini, lakini pia Baba Levo yeye alitaka kabisa kwamba Mo Jay aende mahakamani, yeye hayupo upande kabisa wa Gigy Money. So tutasubiria kuona watazungumza nini sasa baada ya watu hawa kusameana. Juma Lokole kashamaliza, tunamsubiria Mwijaku, lakini pia Baba Levo najua tu kuna jambo ambalo wataliaddress kuhusiana na hii issue ambayo imetokea. So tuachie maoni yako, lakini kusiku kwa story mbalimbali, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea story zetu kila wakati tunapokuwa tunapandisha story mpya, basi unakuwa wa kwanza kabisa kuipata. Na ili uweze kuwa wa kwanza tu kuipata story mpya, basi turn on notification baada tu ya ku sub.